Naam, turejelee ile taarifa kuhusiana na watumishi wa umma ambao wanaendelea kujiuzulu ili kujitosa kwenye siasa. Na katibu mratibu wa Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi Daktari Chris Obure naye pia amejiuzulu kutoka wadhifa huo ili kuwania ugavana katika kaunti ya Kisii. Obure amesifia utendakazi wake na kutangaza kuwa anaunga mkono mrengo wa Azimio la Umoja. Obure amesema kuwa atazingatia demokrasia na iwapo atashindwa atasalimu amri. Waziri wa Uchukuzi Daktari James Macharia amesema alikuwa pamoja na Obure wakati wa kujiuzulu, ila hajatangaza iwapo yeye mwenyewe pia atajiuzulu.
And I want to say from the beginning that it's a great privilege for me that you were chosen to be present at this particular press conference. It's a huge show of respect for me. My friend at the far end is Mr. Kombo, a close friend, a close personal friend, and he ran for deputy governor in Nakuru some time back in the last election. I wish to announce that I intend to offer my candidature for the position of governor, Kisii County, in this year's general elections, scheduled to take place on the 9th of August this year. In the circumstances, yesterday, the 8th of February, 2022, I tendered my resignation from my position in government to His Excellency the President, Honorable Uhuru Kenyatta. On this last day of service in government, I wish to thank His Excellency the President for the opportunity he gave me to be part of the team he appointed to oversight and implement his vision and agenda for this country. For me, the 4-year tenure of service in this ministry has been fruitful and very fulfilling.